Jamani, kama vipi turudi tu jamani, mimi nishachoka. Safari gani toka tumeanza hatufiki jamani.
Jamani, hapa ndo safari yetu inapoanza. Nadhani kila mtu hapa tulishakubaliana vizuri na tunajua tunaenda kutafuta nini.
Kama mnavyoona gari imeshaondoka kwa sababu huko gari haiwezi kwenda.
Tujitahidi tu tuwe wote kwenye mstari kwa sababu huku msituni mara nyingi kunakuwa na hatari nyingi.
Mimi mwenyewe sio mzoefu, nimefuata tu ile ramani hapa. Nilikuta kwenye kile kitabu cha mzee. Lakini tuhakikishe kabisa kwamba
Tunakuwa wamoja, tusipishane, tusigombane, tusinini, yani tunakuwa kama mwili mmoja, au sio?
tuhakikishe tunafika. Chochote kitakachotokea, kwa sababu hakuna maisha mepesi, hakuna mtu ambaye ateseki. Kama tunataka hela lazima tuteseke ndo tuzipate. Kwa huko tunakoenda, iwe kwa mvua iwe kwa jua, kwa chochote tutakachokutana nacho, ni lazima tuhakikishe tunakuwa kitu kimoja, tunakabiliana nacho. Kikubwa tu turudishe nyumbani ushindi.
Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo jitahidini sana, hakikisheni tunakuwa wamoja, tusipishane, tusigombane, tusinini, yani tunakuwa kama mwili mmoja, au sio? Njia yetu ndio hii, tunaanza safari sasa hizi. Kwa hiyo tuanze safari.
Siri yote unayo Mungu, kwa nini nilizaliwa? Waliamua wazazi wangu au ilikuwa bahati mbaya? Maana ya mateso kwangu ni kana lana dunia, au kuna kosa upande wangu ndo maana najutia. Mateso, shida, dhiaka, manyanyaso, leo na kesho zimentinga, sichoki kumwaga jasho, sinaga po kusaka do na bado sizipati. Mapenzi kwangu ni so daima si ya nyaki, napiga moyo konde kila asubuhi napofika, najipa matumaini japo kula so hakika. Maisha yangu ni movie, mekosa tumpiga picha mpaka nawaza kufa, nahisi ndo kupumzika. Na kuhusu majungu ndo nachoka kabisa, maana madui zetu wanazaliwa kila kukicha. Hatunaga ndugu tukipatwa na shida, ila unajaa msululu pale tukishakufa. Damn. Nina hakika hakuna nilomkosea, hakuna nilomwibia. Ni nini kinanitokea? Ni nani ananiharibia? Shida zimenizoea, zinaongozana kama pea. Pesa imenikimbia, sina sauti ya kuongea. Jua linapozama na shukuru kwa Mwenyezi, maana naamini bila yeye daima siwezi. Nahisi duniani nimekuja matembezi. Mi jua linapozama na shukuru kwa Mwenyezi, maana naamini bila yeye daima siwezi. Nahisi duniani nimekuja matembezi. Mi napiga moyo konde kila asubuhi napofika, najipa matumaini japo kula so hakika. Maisha yangu ni movie, imekosa tumpige picha, mpaka nawaza kufa, nahisi ndo kupumzika.
Huko ndo walikuwa wanakaa wale manyamba kule wanyamba haya.
Jamani, kama vipi turudi tu jamani, mimi nishachoka. Safari gani toka tumeanza hatufiki jamani.
Yaani bora hata mimi nishasema toka kule. Yaani safari sema tu ni tamaa tu za, lakini hivi hivi nisingekuja mimi. Hebu nipishe nipite mimi.
Jamani, turudi tu jamani, mimi nimechoka.
Alafu mimi nawasikia mnalalamika, mnalalamika. Wote tumekubaliana tunakuja kutafuta hela, tunakuja kutafuta hela. Habari za kuanza kusema sijui nimewaleta wapi, sijui mmechoka, sijui vitu gani. Mnachoka kani ndo tunaanza safari.
Basi tumesikia hata hapo kaka.
Hamna, msinibishie mimi huku ndo nakujua. Alafu kama mtu akinizingua mimi tunamwacha. Hamna uchovu hapa. Bana Eh?
Sio hivyo bigi. Sio hivyo bigi.
Bigi. Bomu.
Ungekuja tu. Sisi tulikuwa tunakuja kupata nini?
Hamna, mpiga hapa dakika ngapi?
Yaani ni tamaa tu za hela zimekuja kuleta huku. Lakini hivi sije kuja kabisa.
Tena wewe mwanangu wewe nakusikia.
Ah, tena ndo kae kimya bwana.
Nakurusha mtama.
Hata kama toka utafutaji ndio umekuwa sana bwana. Yani kwa
Alafu wanangu, mimi naona kama saizi hapa mnaanza kuleta michongo ambayo sio. Unajua? Tumekubaliana vizuri wote tunaenda kusaka doo, au sio?
Ndio.
Alafu tunafika huku saizi tunaanza kutiana lawama na safari ndo kwanza inaanza. Sio michongo hiyo wanangu.
Sasa ji, unauliza maswali kama hayo ili weje sasa?
Ili weje nini? Wewe unaona watu wanalalamika hapo njiani, kwa hiyo mimi ni wabebe.
Lakini jamani, mimi nilikuwa na wazo kidogo. Kwani tusirudi tu, tukubaliane turudi? Hii safari tuifanye siku nyingine. Mimi nimeshachoka hapa.
Alafu mwanangu, sikia nikwambie, hayo mambo ya kipiskali, yani hawa watu wa kike ndio wanatakiwa waongee michongo kama hiyo. Yaani wewe mwenyewe kabisa na mwili unataka kurudi hapa.
Hata kama brother Jimmy.
Ah, rudini basi.
Hata kama
Rudini, rudi tena.
Lakini tunaposema hivi sio kwamba kila mtu hapa amepanga kusema hivi.
Umesikia?
Tumechoka kweli, kwa nini tusiseme sasa?
Lakini jamani, si tumeamua sisi wenyewe tuje huku. Si mlikuja kutalii? Kwa hiyo mlifikiri mnaenda ni hapo juu?
Afu wewe sikiliza, hatujaja kutalii, tunaenda kutafuta IDOMA. Sasa IDOMA yenyewe jamani, mpaka hapa
Sasa IDOMA iko wewe unaona watu wanapata utajiri, unafikiri utajiri ni wepesi?
Seka
Wewe wewe, money is not for weak people. Hem, tulia wewe binti. Tumekubaliana vizuri jamani, hivi safari tumekurupuka. Tumeipanga tuna wiki nzima.
Aisee, ni kweli tupo tayari kupata hela hizo hela, lakini kwa shida hii tunaipata kati tumekaa hapa, baada ya kuondoka tumekaa hapa.
Mimi nawaambiaje, money is not for weak people. Tukomae wazee. Mbona mnakuwa na moyo tena? Kwa mfano kama wewe hapo mwanangu. Yaani wewe haya mambo ya kipiskali hao unalalamika umechoka umechoka. Unazingua sana mwanangu.
Yaani bora ukae kimya kabisa. Pate bora ukae kimya kabisa. Mimi toka kule nishakwambia kwamba hii safari mimi sina maneno kabisa. Yaani tena tamaa tu za hela. Lakini hivi
Hata maana zako ndio nitakiwa uzi nani hapo.
Hakuna bana.
Ah, sikilizeni jamani. Pamoja na yote tumeamua kuianzisha hii safari kwa ajili ya kwenda kufuata pesa. Sasa ni kitu gani ambacho tena kinatufanya sisi tuanze kufokeana bila sababu?
Pesa gani bana?
Hata kama jamani.
Ndio maana najutia mateso, shida,
Ah, tuendelee na safari jamani.
Haya.
Leo kusaidia
Shika.
Mambo mengine kuchoshana tu tena unanini huko sijui tafuta hela siku nyingine tutakuja kupa.
Kula sio uhakika, maisha yangu ni movie, imekosa tumpiga picha mpaka nawaza kufa na hisi ndogo. Siri yote unayo Mungu, kwa nini nilizaliwa? Waliamua wazazi wangu au ilikuwa bahati mbaya? Maana ya mateso kwangu ni kana lana dunia, au kuna kosa upande wangu, ndo maana najutia. Mateso, shida, dhiaka, manyanyaso, leo na kesho zimentinga, sichoki kumwaga jasho, snaga po kusaka do na bado sizipati. Mapenzi kwangu ni so daima si ya nyaki, napiga moyo konde kila asubuhi napofika, najipa matumaini japo kula so uhakika. Maisha yangu ni movie, imekosa tumpiga picha mpaka nawaza kufa na hisi ndo kupumzika. Na kuhusu majungu ndo nachoka kabisa, maana madui zetu wanazaliwa kila kukicha. Hatunaga ndugu tukipatwa na shida, ila unajaa msululu pale tukishakufa. Damn. Nina hakika hakuna nilomkosea, hakuna nilomwibia. Ni nini kinanitokea? Ni nani ananiharibia? Shida zimenizoea, zinaongozana kama pea. Pesa imenikimbia, sina sauti ya kuongea. Jua linapozama na shukuru kwa Mwenyezi, maana naamini bila yeye daima siwezi. Nahisi duniani nimekuja matembezi. Mi.
Jua linapozama na shukuru kwa Mwenyezi, maana naamini bila yeye daima siwezi. Nahisi duniani nimekuja matembezi, mi napiga moyo konde kila asubuhi napofika, najipa matumaini japo kula so uhakika. Maisha yangu ni movie, imekosa tumpige picha, mpaka nawaza kufa, nahisi ndo kupumzika.
Basi mnaangalia. Mama.
Okay. Okay. Hata naweza kashika kamti yako.
Lecho. Lecho ma.
Pita.
Akapandisha.
Kosi. Haya, vya kutegemea tegemea ni wewe utarudisha kichwa chini.
Asijaanguka.
Ubunifu ukizidi utabuniwa.
Siri yote unayo Mungu, kwa nini nilizaliwa? Waliamua wazazi wangu au ilikuwa bahati mbaya? Maana ya mateso kwangu ni kana lana dunia, au kuna kosa upande wangu, ndo maana najutia. Mateso, shida, dhiaka, manyanyaso, leo na kesho zimentinga, sichoki kumwaga jasho, sinaga po kusaka do na bado sizipati. Mapenzi kwangu ni so daima si ya nyaki, napiga moyo konde kila asubuhi napofika, najipa matumaini japo kula so uhakika. Maisha yangu ni movie, imekosa tumpiga picha, mpaka nawaza kufa, nahisi ndo kupumzika. Na kuhusu majungu ndo nachoka kabisa, maana madui zetu wanazaliwa kila kukicha. Hatunaga ndugu tukipatwa na shida, ila unajaa msululu pale tukishakufa. Damn. Nina hakika hakuna nilomkosea, hakuna nilomwibia. Ni nini kinanitokea? Ni nani ananiharibia? Shida zimenizoea, zinaongozana kama pea. Pesa imenikimbia, sina sauti ya kuongea. Jua linapozama na shukuru kwa Mwenyezi, maana naamini bila yeye daima siwezi. Nahisi duniani nimekuja matembezi, mi jua linapozama na shukuru kwa Mwenyezi, maana naamini bila yeye daima siwezi. Nahisi duniani nimekuja matembezi, mi napiga moyo konde kila asubuhi napofika, najipa matumaini japo kula sio uhakika. Maisha yangu ni movie, imekosa tupige picha mpaka nawaza.
Hivi Gaspar, kwa unavyoona wewe, kuna idoma kweli kwali kama hii? Cheki hivi hivi. Hivi pole. Ah, mia.
Hivi we mzee, unafikiri watu wote wenye mafanikio mjini hawakutani na matatizo kama haya? Wewe umewahi kupeleleza kujua siri za utajiri zinatokana na nini?
Ah, hata kama ni tamatu za lakini hivi hivi hakuna. Hivi hivi cheki mipoli.
Hizo tamaa za hela ndo zimetuleta huku. Kokoma, ukishindwa kaa hapa, sisi tunaenda tunachukua idoma huko, tunaondoka zetu tunarudi nyumbani.
Hata kama bwana.
Tutakupitia hapa, lala hapa. Tangu muda unapiga kelele hivi kwa nini?
Ah, hata kama mwanangu mmoja tu fikiria. Yaani hapo kwanza nimeshachoka. Yaani hii safari ndio maana kwa sina hata rafiki nayo.
Ah, okay. Kama umechoka, tulia hapa. Sisi tunaenda, tukipata basi tutakupitia hapa, tutarudi nyumbani.
Mbaki hapa tena? Ah, wapi siwezi.
Utajua hujui. Wewe si unabishana muda wote.
Ina maana hiyo idomo ipo kwenye maji, ipo kwenye ardhi.
Wewe ni mgeni na hii safari.
Kama haya kuna pesa ndio huko.
Hey, ni watoto nini? Nini?
Samahani mama, sisi ni wanafunzi wa chuo. Walituambia kwamba huku kuna mali. Kwa hiyo walisema kuna mali inaitwa Idoma. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja kuifuata hiyo tukitegemea kwamba tutapata pesa, tutakuwa matajiri, lakini kumbe wametudanganya mama. Wenzetu wote wameshafariki.
Wanangu, mwenyeji wenu nilitakiwa waambie. Huu msitu wanakufa wengi, natakiwa muwe na mwenyeji awaelekeze. Wanakufa wengi, mshukuru Mungu mmepona nyinyi. Usomi huo unawaponza. Mngeuliza wakubwa. Ndio maana mmeua wenzio huku mpaka muulize. Tunawakuta wazee, mnawauliza ndio mnakuja. Hela hazitafutwi hivi hivi.
Mnatusaidiaje sasa? Tusaidie mama.
Twende, twende, mnifuate mimi. Twende. Vijana wa siku hizi mnadhania hela zinatafutwa ovyo.
Hatunaga ndugu tukipatwa na shida, ila unajaa msululu pale tukishakufa. Siri yote unayo Mungu, kwa nini nilizaliwa? Waliamua wazazi wangu au ilikuwa bahati mbaya? Maana ya mateso kwangu ni kana lana dunia, au kuna kosa upande wangu, ndo maana najutia. Mateso, shida, dhiaka, manyanyaso, leo na kesho zimentinga, sichoki kumwaga jasho, sinaga po kusaka do na bado sizipati. Mapenzi kwangu ni so daima si ya nyaki, napiga moyo konde kila asubuhi napofika, najipa matumaini japo kula kwa uhakika. Maisha yangu ni movie, nimekosa kumpiga picha mpaka nawaza kufa na hisi ndo kupumzika na kuhusu majungu ndo nachoka kabisa, maana madui zetu wanazaliwa kila kukicha, hatunaga ndugu tukipatwa na shida, ila unajaa msululu pale tukishakufa. Damn. Nina hakika hakuna nilomkosea, hakuna nilomwibia. Ni nini kinanitokea? Ni nani ananiharibia? Shida zimenizoea, zinaongozana kama pea. Pesa imenikimbia, sina sauti ya kuongea. Jua linapozama na shukuru kwa Mwenyezi, maana naamini bila yeye daima siwezi. Nahisi duniani nimekuja matembezi. Mi jua linapozama na shukuru kwa Mwenyezi, maana naamini bila yeye daima siwezi. Nahisi duniani nimekuja matembezi. Mi napiga moyo konde kila asubuhi napofika, najipa matumaini japo kula sio uhakika. Maisha yangu ni movie, imekosa tumpige picha mpaka nawaza kufa, nahisi ndo kupumzika.
Kwa hiyo mama, kama nilivyokuelekeza, ndio maana nimewaambia vijana twende niwapeleke kwa mama wa kimila ili waondolee laana.
Yaani mmesikitisha sana. Mnakuja kwenye kijiji cha watu bila kufata utaratibu wa kijiji. Mnajua mmekosea sana, mmevuka mipaka. Hamjafata utaratibu wa kijiji.
Nyie mmetoka huko mmekuja huku bila kufuata utaratibu wa kijiji. Kuna mila zetu na sisi hapa. Vitu mnavyofanya havifai kabisa. Mnatafuta pesa, pesa ambayo haitolei jasho. Na wewe binti unafuatana na wanaume kweli kuja kutafuta hela? Kwanza hiyo IDOMA mnaitafuta ni mali ya kimila ambayo ni ulinzi wa kijiji. Mmetoka kote kule mjini mje mpotee huko. Angalieni sana, watoto wenzenu wamepotea kwa ajili ya kutafuta mali ya kutafuta. Mnanielewa watoto wangu? Hiyo IDOMA mnaifahamu?
Tusamee mama.
Kwa hiyo mlikuwa mnatafutaje kitu ambacho mkijui? Kwa hiyo nyewe mnakimbia kitu ambacho mkifahamu. Hiyo ndio mali mliokuwa mnatafuta.
Tusamee mama.
Kamateni sasa, muikamate muende naye mjini. Nyie ndio mnasababisha hata maafa kwenye vijiji vyenu nyie. Msirudie tena.
Nakuelewa.
Kila kijiji kina utaratibu wake.
Tusamee. Tusamee.
Mseme asante, mmekutana na huyu mama amewaleta huku. Msingekutana na huyu mama mngepotea wote. Hiyo IDOMA mnayoitafuta ni mali ya kijiji hiki, ni mali ya machifu, ni mali ya watu wakubwa wa hapa. Kwa hiyo hamwezi kuipata. Sasa naenda kuvunja hizo laana ambazo zimewakuta nyie ili mpate kuondoka salama. Bila kuvunja hizo laana hamtoki kwenye kijiji hiki. Mmenielewa? Haya, twendeni. Mwe mfumo, fwe bana benu natwisa kumyenu, tulefwaya mutwafweko. Abana aba nabafuma ku tauni nabesa mu chalo ichenu uku ukwabula ukwipusha. Mwe mfumo, ebana aba beshile kumyenu mubafweko nabalufyanya.
Sanctus Hashem, in altissimis gloria. Pax hominibus bonae voluntatis, fiat lux et veritas. Sanctus Dei omnipotens Isco.
Mkuu.
Halo.
Yani huwezi amini hivi ndo nafika hapa. Ila nimefanikiwa yale masharti yetu uliokuwa umenipa.
Ala, wafanya kama vile tukubaliana eh.
Ya, nijitahidi kuwashawishi wenzangu 9 kama ulivyoniambia kwamba tusishuke chini ya watu 9. Ndo nikawa nimewashawishi pale chuo nikawaambia kwamba kama ulivyokuwa umenielekeza kwamba tunaenda kutafuta IDOMA, lakini mimi nilikuwa najua kwamba ni kitu gani ambacho nakifanya pale.
Ala, wafanya vizuri na waona kwamba zahama zaanza eh.
Yani pale nikaona kuna mzimu umetokea, nikawaza kwamba ndo zile hekaheka ulizosema kwamba tutapata zama kule, na nikiona tu zama zimeanza mimi naruhusiwa kurudi.
Wafanya vizuri, wafanya vizuri, zile zahama kazi yaanza pale. Wale mizimu waanza kufanya kazi, wale watu watakufa wote kule, na ndipo mafanikio yako utayapata.
Sawa, nashukuru sana mtaalamu.
Hapo ndo shaka kabisa hapo.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Basi tutawasiliana.
Basi usiogope, mimi mwenyewe namalizia dawa hapa ili kazi iendelee kwenda vizuri zaidi ya hapa.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Hakuna shida, tuendelea wasiliana.
Sawa. Wako bize nawaambia, oh, kuna utajiri, kuna IDOMA, sio kuna vitu gani. Na wenyewe wanakaa wananiamini, kumbe naenda kuwageuza wenyewe kuwa pesa. Watu wana utani sana. Pesa ipatikani kirahisi kwa kwenda kuchimba, tena sehemu ambako hamzijui.
Siri yote unayo Mungu, kwa nini nilizaliwa? Waliamua wazazi wangu au ilikuwa bahati mbaya? Maana ya mateso kwangu ni kana lana dunia, au kuna kosa upande wangu, ndo maana najutia. Mateso, shida, dhiaka, manyanyaso, leo na kesho zimentinga, sichoki kumwaga jasho, sinaga po kusaka do na bado sizipati. Mapenzi kwangu ni so daima si ya nyaki, napiga moyo konde kila asubuhi napofika, najipa matumaini japo kula so hakika. Maisha yangu ni movie, mekosa tumpiga picha, mpaka nawaza kufa na hisi ndo kupumzika. Na kuhusu majungu ndo nachoka kabisa, maana madui zetu wanazaliwa kila kukicha. Hatunaga ndugu tukipatwa na shida, ila unajaa msululu pale tukishakufa. Damn. Nina hakika hakuna nilomkosea, hakuna nilomwibia. Ni nini kinanitokea? Ni nani ananiharibia? Shida zimenizoea, zinaongozana kama pea. Pesa imenikimbia, sina sauti ya kuongea. Jua linapozama na shukuru kwa Mwenyezi, maana naamini bila yeye daima siwezi.